Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zifuatazo ni programu ambazo zinapatikana ama mafunzo ambayo yanapatikana ndani ya taasisi yetu ya Brilliant Foundation. So tumeita ni package, yani packages ambazo zinapatikana ndani ya taasisi yetu ya Brilliant Foundation, ikiwa project management ni miongoni mwa hizo program. Okay. Na program ya kwanza kama tunavyoona ni Youth for Community Change, tunaita Y2C. Na programu hii ina walengwa. Walengwa ni wanafunzi kwa ujumla, kuanzia wanafunzi wa sekondari, O level, A level, wanafunzi wa vyuo vya kati na vyuo vikuu, na wahitimu vile vile wa level zote hizo za elimu. Na hatusahau vijana wale wa dini wanaomaliza thanawi na mtawasito. Program nyingine ni Training for Volunteers, tunaita ni T4V. Hii program hii wahusika ni wale wa juu vile vile ambao ni wanafunzi katika level zote na wahitimu katika level zote za elimu. Program ya tatu ni Students Technical Skills, tunaita ni STS. Na hii vile vile inahusu wanafunzi. Katika hii program wanafundishwa mambo kama matatu. Kitu cha kwanza ni study skills. Vijana wetu wanasoma lakini hawana mbinu mbadala na namna bora ya kujisomea. Kwa hiyo wanapata program ya aina hiyo, lakini pia namna gani ya kutumia muda wao vizuri. Vijana wengi sana wanafeli masomo, hawafanikiwi katika safari yao ya kutafuta elimu kwa kukosa tu maelekezo ya namna bora ya kufanya nini, ya kutumia wakati walionao. Kwa hiyo tunaita ni time management. Na program hapa kipengele cha mwisho au title ya mwisho ni social entrepreneurship. Wanasoma pia hiyo. Na program ya nne ni project management. Ndio hii program ambayo imetukusanya hapa, tunaita ni D Pro. Hii program hii wahusika ni kama viongozi wa taasisi, wanafunzi wa vyuo vikuu, wahitimu wa level mbalimbali za elimu na hata wafanyakazi katika taasisi mbalimbali na makampuni mbalimbali. Program nyingine ni Emotional Intelligence ambayo miongoni mwa wahitimu walihitimu kozi hii ambayo ilifundishwa kwa takriban masaa 8, na walengwa ni viongozi kama hawa, viongozi wa taasisi, wanafunzi wa vyuo vikuu, wahitimu, viongozi wa kidini na maimamu na walimu. Tukisema walimu ni walimu wote, walimu wa secular na walimu wa madrasa, wote wanahusika katika program hii. Program ya sita ni Teachers Training Program, TTP. Hii ni capacity building ya walimu, lakini ndani yake pia kutakuwa na Y2C. Capacity building ya walimu. Tuna program muhimu sana kwa upande wa taasisi za kielimu ya kutransform taasisi zetu za kielimu ziendane na karne ambayo tuko nayo. Hii ni program ambayo ni muhimu sana, ni program ya kisasa ambayo inahamisha kabisa taswira ya taasisi zetu za kielimu. Ni tukisema elimu ni mashule pamoja na madrasa. Na inshallah hivi karibuni tutakuwa na madrasa za mfano. Tukiongea hivi tutakuwa tunakuelekeza nendeni sehemu fulani mkaone nini ambacho kinafanyika. Program nyingine ni Essential Skills for Speakers. Essential Skills for Speaker, na hii zinahusu sana wanafunzi, lakini nje ya wanafunzi hata sisi kama viongozi pia wa mataasisi na viongozi wa makampuni na kadhalika, kila ambaye ni kiongozi vile vile hii program kwake ni muhimu. Program nyingine ya 8 ni Train of Trainers. Hii tunaita ni TOT. Hii ni facilitation skills. Ni watu wanaandaliwa wao kuwa ni waendesha mafunzo, kwa sababu wewe utahudhuria hizi program mpaka baada ya muda unatakiwa uende katika level fulani ili na wewe uwe na uwezo wa kuendesha mafunzo. Sasa kwa nyinyi wahitimu ni muhimu. Nenda level zote, maliza, utakuja kuingia katika level ambayo na wewe sasa utakuja kuendesha haya mafunzo ili yaweze kuenea kwa ukubwa na mapana yake katika jamii, kwa sababu jamii inahitajia. Hapa ni Dar es Salaam, Lakini kuna mikoa mingapi ambayo haya mambo yanahitajika. Programu ya 9 ni Customer Care Program. Hii ni programu ambayo inahusu sana wafanyakazi, lakini pia viongozi wa taasisi. Hii ni muhimu sana, namna ya kuamiliana na watu na mahospitali, makampuni mbalimbali, mashule na taasisi yoyote ambayo inatoa huduma au bidhaa. Muhimu namna gani ya kuamiliana na watu. Programu ya 10 ni Human Resource Management. Tunajua kuna tatizo kubwa sana katika taasisi zetu, katika makampuni mbalimbali, ya namna gani sasa ya kuwasimamia wale watu ambao ile rasilimali watu ambayo ndo roho ya taasisi. Yani huwezi ukafanya peke yako kama mkurugenzi au kama mwenyekiti au kama katibu, lazima uwe na timu ya watu, na taasisi inavyokuwa ina maana rasilimali watu inafanya nini? Inakuwa zaidi. Sasa namna gani kusimamia taasisi ya watu watatu na watu 100 na watu 20, lazima kuna tofauti. Kuna watu aina mbalimbali, wa level mbalimbali, wa rika mbalimbali na tabia mbalimbali. Namna gani wewe ya kuwasimamia hao watu ili uweze kutimiza ndoto na ile mission au vision za taasisi yako. Ya 11 ni Y2C Madrasa. Hii ni program maalum kwa ajili ya walimu wa madrasa. Hii program ni muhimu sana, inahamisha fikra za watu. Nafikiri kila mmoja anazoea ukitaja madrasa ni kitu fulani kadogo sana. Sasa hii program inahamisha kabisa kwamba ndani ya madrasa pia kuna fursa, kuna fursa mbalimbali. Yaani huyu ni mwalimu wa madrasa, lakini awe na uwezo wa kuona kuna changamoto katika jamii yake na afikirie. Kwa mfano, yani katika eneo lako yani hakuna madrasa yani, au kuna madrasa lakini ambazo tumezoea hazina mchango wote katika jamii. Hiyo ni changamoto katika jamii. Sasa namna gani wewe unaweza ukabadilisha hiyo hali, lakini kwa upande mwingine utaisaidia jamii, yani vijana watakuja watapata maarifa ambayo ni stahiki katika mazingira ambayo ni bora zaidi, lakini na wakati huo huo ushawekeza na wewe utakuwa unapata kipato kwa namna moja ama nyingine. Ya 12 ni leadership training, ni LTP. Hii ni program ya uongozi. Hii inahusu viongozi wa mashule, viongozi wa mataasisi na viongozi wote kwa ujumla, lakini pia walimu wa madrasa na maimamu. Hii program kwao ni muhimu kwa sababu unashughulika na watu. Na program ya 13 ni Entrepreneurial Skills Program, ambayo hii inahusu wanafunzi wa vyuo vikuu, wanafunzi wa macollege, lakini bado pia hili kundi ambalo tuko nalo hapa, kila mmoja program pia inamhusu. Na ya mwisho ya 14 tunaita employability skills. Tunajua sasa hivi kuna changamoto kubwa sana, vijana wengi wanahitimu katika level mbalimbali za kielimu, college mpaka vyuo vikuu, lakini wakirudi mtaani wanakuta ya kwamba kuna giza nene, hakuna kazi, ajira hakuna, vijana wamekuwa tu wamejazana majumbani, hawana la kufanya. So kuna kitu hapa tunaita employability, namna gani katika hao wahitimu wengi wakihitajika wachache, na yeye aonekane ni miongoni mwa hao. Lakini program hii entrepreneurial skills pia tunamtengeneza kijana badala ya kufikiria ajira, yani katika maarifa ambayo ameyapata shuleni ama ni vyuoni, aweze kuwa na uwezo wa kubuni mradi ambao anaweza akausimamia. Na tuna vijana kadhaa sasa hivi na wengine tuko nao humu ndani wameanzisha taasisi zao, wengine wana kampuni zao kupitia hizi program. Kwa hiyo kwa kifupi, hizo ndo programu ambazo zinapatikana katika taasisi yetu mpaka sasa hivi. Amesema Executive Director wetu kwamba taasisi yetu ni changa sana, imesajiliwa mwezi wa 4, utapiga mahesabu mwenyewe mpaka sasa hivi ni ina uhai au umri wa miezi kadhaa tu, hata mwaka haujafika. Kwa hiyo kwa ushirikiano wenu inshallah ndo tunaendelea kufanya, na sisi tutahitaji support, kwa sababu bila watu huwezi ukafanya kitu. Yaani hatuwezi tukakaa sisi watu watatu tukaanza kujitrain sisi wenyewe, haitowezekana. Sio malengo. Lengo ni kufikia watu wengi, na tunashukuru tumeona mwitikio katika program ya Emotional Intelligence, watu viongozi wengi wa taasisi walihudhuria, na inshallah iwe hivyo hivyo, kwa sababu lengo letu ni kuhudumia jamii.
Yani ikiwa jamii haijaitikia, tutakuwa na sisi tumefeli, kwa sababu tumefikiria, yani tunasema tumefikiria, yani sijui tumefikiriaje yani. Yeah. Yani hatujalenga yale mahitaji ya jamii. Lakini program zote tumedevelop hizi program baada ya kuwa tumefanya tafiti na kuangalia changamoto ambazo jamii inakabiliwa nazo. So tunajaribu kuleta suluhisho. Kama ambavyo tumesema, tunawafundisha vijana kuona kwamba changamoto azalishe nini? Fursa ndani ya changamoto. Akiona kijana amehitimu chuo, hawezi, yani amejaribu sana kuapply hapati kazi, basi aje atumie maarifa kwamba hii changamoto sasa afikirie namna gani kwa kutumia changamoto nilionayo niweze kufanya kubuni kitu ambacho naweza nikafanya. So tutaendelea pia kudevelop program zingine kulingana na mahitaji ya kijamii kila muda unavyokuwa unaenda. Shukran sana.